Delta! Delta! Huyu mtoto namuita.
Mam, kwani mtu hawezi lala?
Inafaa uite kuja ukiitwa ama tena unaanza tu ujala ulale. Ulale nini?
Mam, nakuanga shule kila siku. Si hata leo ni siku ya kupumzika shule.
Unanisomea mimi ama unajisomea baba? Kumbuka unajisomea.
Hata kama ni
Sijaona kuku leo. Kuku wako wapi?
kuku si ziliko hiyo side, mam.
Tawa bena rano kama wandu, abene nyichingo chichilie kama wandu mena kwa ulile. Delta, nisikize vizuri baba. Maisha ni magumu, unasikia?
Yeah.
Na vile umekuja usilale, wenzako vile umetoka shule, wenzako wako wanasoma. Pia ukiwa hivi nyumbani, kuwa mjanja, eh? Soma kabisa, unasikia?
Yeah.
So unaona tu maisha yenye tuko ndani sasa. And you are the eighth born. Kitu unafanya, nataka uende usome. Acha mambo ya kulala. You rather help me kufanya 1 2 hapa kwa boma kidogo, soma kidogo yenye iko ukule upate nguvu na ukue sawa.
Lakini sasa mam, ndasoma na wamenituma school fees. Ama hukusoma hiyo barua ya jana?
Sasa ni school fees, as we are looking for that school fees, inafaa tunatafuta school fees huko unasoma una put effort. Usikae tu, unasikia?
Umeona hiyo barua kweli?
Sijaiona.
Acha nikuletee uangalie.
Kimbia unilete.
Mtoto anafanya nini nyumbani sasa?
Hey, Baba Delta.
Eh?
Yo, hata
Delta.
Ndio hii barua.
Shida nini?
leta.
Ndio hiyo barua hapo, nyinyi wenyewe angalieni hapo.
Eh, wewe wa mtimani shule. Huyo amefukuza shule.
A huge balance, this is a huge balance.
Huyo mwalimu sangevumilia kidogo tu, tumejaribu kulipa na mamako.
Mara
Sasa unajua hata yangu iko juu sana, angalia tu.
msahuru. Msahuru. Msahuru ino nini nione ndarea chingali. Ako na rea kubwa kabisa. Sasa wange mruhusu.
Hakuna venye ningebaki shule.
Lakini sasa si ni uchumi, mwambie mwalimu pia yeye anaelewa uchumi ya sasa hivi vile iko. Njembi.
Nono wesi ndio hakakho otupa ho ye 150. Ngekhubolanga satu.
Hata ukujangi shule we mwenyewe sana sana.
Sasa una
Unafaa unakuja shule hata siku moja.
Sawa. Delta enda weka alafu utaniangalilia kuku vile tumeongea.
haina shida. Wewe ni kuna pesa fulani nangojea, nimelimia mtu shamba atanipatia alafu ndaleta shule.
Alafu venye nimekuja nyumbani mimi msinipeko kazi mingi. Juu at least nafaa nipumzike.
Sasa kupalilia maua pia ni kazi ngumu. Mwana wenyanga za kulia.
Weno ndamurasi ndamuweka.
Eh? Yaani kupalilia maua pia ni kazi ngumu na mungezaliwa reserve mungebehave aje.
Ndamurasi ndamunywa hana yabe.
Ah, bano basi lunivo.
Sasa na nini Baba Delta.
Aha.
Umanya yakhaba khwako. Yakhaba khwako tu sakhwakachule ta lakini unajua
Makuma mukona likoti.
tawe Delta. Unajua hata ikiwa hivyo Delta amekuwa mkubwa. Na unajua Delta ni namba 6. Sasa nilikuwa tumeishi tu tumeishi. Na unajua tena niko na ujauzito mwingine. Oh.
Ujauzito?
Oh. Delta, ukuje uwekee babako koti.
Yaani mama bado mnaniita.
Ujauzito aje na yaani pindi bino
Sasa ungenipea tu koti niende nayo kwa nyumba.
Enda weka koti. Nono okhaninie sauti ta, okhaninie sauti ta. Khokhucha khulaba khumalile munju. Khucha khumalile munju.
Ana kumala omuto.
Halo. Halo.
Ngoje na musiko kanga. Unaba ore kumusiko kanga.
No, ngaumbechanga kho yani ukanga olini namilanga waena.
Halo.
Oh, muno mkeni, karibu.
Asante. Asante.
Karibu mkeni.
Eh.
Karibisha mkeni.
Asante.
Karibu wasi, karibu mwana.
Tayo WANDIAKA. Nono, orie?
Mulamu mwana.
Asante.
Sana sana sana.
Asante. Nono ta hata songonaje kucha kuikhala munju ta. Kuikhale sana no. Mayo Delta orie?
Tawe so mulamu muno. Karibu.
Eh.
Karibu.
Ewe nga bindu byoyile munju mala kunalosia khwembakha ngene. Musiko.
Eh. Mkubwa. Hii uchumi. Jana nimeenda kununua chumvi. Chumvi ile ya 5 bob. Ndio 30 bana. 30 bob ilienda.
Sasa unaongelea chumvi. Kohoa. Kohoa ilikuwanga shilingi 1.
Ngoja, kohoa switi.
Alafu wacha nikwambie ndugu yangu, kuna kitu inaniumiza akili.
Kitu gani hiyo?
Unajua mimi nilienda hospitali.
Eh. Eh.
Na vile nilienda hospitali naeleza nikaelezea daktari.
Yes.
Na ndi sasa family unajua inaendelea kuwa kubwa. Unajua sasa. Sasa nikaona unaona huyu mtoto Delta ni mtoto namba 6.
Eh. Namba 6.
Namba 6.
Uko na 6 baba.
6.
Eh.
Ita?
Uh-huh.
Isaje mu hospital nabo daktari akanilata. Kanda tani akatoamo uzazi mimi. Lui inafanya kazi lakini haitoi marisasi, inatoa marisasi lakini hiyo marisasi haiui.
Aha. Eh. Ah.
Wabo. Sasa wacha kwanza nimalize story.
Buda. Eh.
Sasa nakuja hapa sasa hii bwana.
Eh.
Sasa hii kitu tangu nitoe ni miezi 7.
Uh-huh.
Inaelekea mwaka.
Naelekea mwaka.
Inaelekea mwaka. Oh, tena bibi ananiambia ati kuna mzigo.
Ah.
Sasa hiyo mzigo ni ya nani?
Ni ya nani? Ni ya nani? Mimi ni ujinga nilifunga.
Cheki, acha nikuonyeshe. Mimi ujinga nilifunga baba. Nilienda huko alafu niko na security. Niko natembea na kifunguu. Pana cheza na mali yako hivi hivi. Hii kitu wewe mwenyewe ndio unafungua. Sasa ile unataka kutoa, unaona?
Na bibi akiiba ufunguo.
Sasa ufunguo inakaa kwa mfuko, bibi anaibia wapi?
Sasa mimi kitu mimi nataka kukuomba ni idea gani nitakana niongee na huyu mwanamke? Juu sasa nitamwambiaje huyu bibi yangu ati nilienda wakanifanya hivi?
Ulienda usi?
Nilienda OC.
Wakatoa hiyo vitu.
Wakatoa hiyo vitu.
Saizi we ni
Bunduki inasimama lakini haiui, haiui.
risasi haiui. Twende hivi nikuchapia maneno. Hii mavitu ndogo ndogo unajua kwa wife.
Lakini sasa nitamuelezea.
Wife anaweza sikia.
Hawezi sikiza. Unaona?
Hawezi sikia.
Huyu unaona ninga mtu sasa ulanga kenje ta.
Ah, sasa it is simple. Once umeshajipiga lock uko sawa. Chunga na hii uchumi usizaezae. Sita ni wengi.
Sasa wewe advice unanipatia umukhasi ino na hiyo mimba yake, unajua kitu mimi niko naye 100%.
Si yako.
Selinda seta.
Si yako.
Sio mimba yangu.
Sasa na wewe unataka kulea mtoto mwenye si yako?
Wacha tu, unaona?
Chani.
Lazima nite kwao.
Ai, sasa waambie.
Kama waeleze.
Na uambie kila kitu by the way.
Sawa.
Usiwafiche.
Sawa.
Sawa?